Tamthilia pamoja na movie akiwa anaigiza na wenzake.
Wengine wengi, baba zangu kina Fatuma Makongoro, Zuena, kina Hidaya Chaidi, kimwona mamangu Kiata, mamangu Zawadi, ni miongoni mwa wasanii wazee wachache tuliobakia kusalia nao kwenye kiwanda hiki cha filamu Tanzania.
Mwijaku huyo ashaingiliana mara kadhaa pia na wasanii hawa. Kubwa zaidi yeye pia ni influencer, kwa mantiki hiyo huwa pia anatumia kwa namna nyingine moja ama nyingine kuweza
Mwenyezi Mungu awatie nguvu sana. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa update ya ratiba ambazo zitakuwa zikiendelea muda mchache kutoka sasa.
kupeleka hii tasnia ya movie kwa umoja na ukubwa huo, na ndio maana tunasema ni jambo la kheri sana kumwona yeye kuweza kuwasili katika eneo hili. Endelea kuifuatilia Bongo 24 kwa ajili ya kukupa updates.
Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kuangalia namna nzuri ya kuweza kuhitimisha hili.
Dua zetu ni Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu ama hayati Grace Mapunda mahali pema peponi.
Lakini kwa kumalizia niseme kesho siku ya Jumatatu ndio siku ambayo
Na kwa ratiba ambayo anaizungumza hapa MC katika msiba huu, kesho siku ya Jumatatu, yani tunaizungumzia siku ya tarehe 3 Jumatatu Novemba.
itakuwa ni siku ya mwisho kwa ajili ya kumwaga mama yetu Grace Mapunda, na kesho tutagaaga katika makaburi ya Leaders Club. Tutamzika pale kwa ibada yote ya kuaga itafanyika kwenye viwanja vya Leaders.
Anasema taratibu zitaanza Leaders asubuhi mapema sana, viwanja vya Leaders kwa ajili ya kuaga watu wote kwa pamoja.
Na hapa tulipokaa sisi baadaye nimeelekezwa tutakuwa na misa.
Lakini pia si hivyo tu, kesho pia ndio itakuwa siku ya mwisho
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi habari, pia mtaangalia namna nzuri ya kuweza kuratibu wageni wote watakaokuwa wanaingia.
kati ya watu pamoja na Grace Mapunda kuweza kuonana, kwa mantikio kwamba ama anamaanisha kwa kusema kwamba kesho hiyo ndio siku ambayo yeye ataweza kuzikwa.
Asante, tuendelee kuomboleza na tuendelee kuwa watulivu.
Na huyo ndo DC Mwijaku akiwa anaendelea kusaini hapo katika daftari ile la rambirambi ama kumbukumbu za watu ambao waliweza kuhudhuria katika msiba huu.
Okay.
Naitwa Mama na hii ni Bongo 24, endelea kufuatilia kwa ajili ya kukupa habari zaidi.
Sipo. Mwijaku anasema ana hela nyingi anataka wakabidhi familia, kwa nafikiri njoo msaidie kuratibu hili zoezi. Simpo anakuja,
Kwa uchungu sana Mwijaku, unaona vile ambavyo machozi yanambubujika, unavyoona vile ambavyo uchungu Mwijaku anaonekana akiwa yupo nao.
na wale watakuwa wanahusika na michango, basi madaftari yapo
Huu ni msiba
kwa wale ambao watakuwa wanaendelea kuwasilisha michango yao.
wa Tanzania nzima, msiba wa tasnia, msiba wa Afrika Mashariki, msiba wa wanasanaa, msiba kwa yote yule ambaye anapenda sanaa, anajali na kuthamini, msiba kwa kila binadamu ambaye yeye anajua uthamani na ukubwa na uzito wa umauti. Hakika sisi wote, na hiyo ni safari yetu. Hiyo sisi wote, hiyo ni safari yetu kwa pamoja. Gari ikifika stendi, kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Sisi ni wa Mungu, hakika kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Haya, nilikuwa nasubiriwa Simple the Boy kwa ajili ya kufika pale na kumpa utaratibu na Mwijaku jinsi ya kusaini hapo katika daftari la kumbukumbu na kutoa sadaka yake.
Hii ni kutoka Crown au kwa Mwijaku?
Hapana, hii imetoka kwa marafiki wa marehemu akiwemo Chief Godlove, mimi mwenyewe na watu wengine ambao tulitengeneza ka muunganiko jana usiku. Mimi nilikuwa China, kwa nikajaribu kuwapigia marafiki zangu, wakaniambia sawa, unarudi lini? Nikamwambia narudi asubuhi. Kwa asubuhi nimekuja nikaonana na wenzangu pamoja, Chief na wengine, na nimeleta.
Okay.
Kwa hiyo ni muunganiko marafiki, sio taasisi, ni marafiki.
Sio taasisi.
Chief Alikiba yupo nani, yani wale marafiki zangu.
Okay.
Sababu nikaambia jamani, mimi nimeanzia kwenye kuigiza, asili yangu nimeanzia kwenye kuigiza. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao najua tasnia ya uigizaji ilivyo, kwa miongoni mwa watu ambao najifunza kupitia kwake. Kwa hiyo nikawakusanya nikiwa China, nikawaambia jamani, shime shime. Kwa hiyo tukajikusanya pamoja, ndio hii milioni 2 nimeleta sasa.
Jamani, kwa niaba ya familia nimepokea milioni 2 hizi hapa kutoka kwenye mikono ya Mwijaku, zinakwenda moja kwa moja kwenye familia. Mimi nashukuru sana. Hongera sana Mwijaku, asante.
Poleni, hili la kwetu sote.
Salamu zimefika.
Labda Mwijaku, mtangazaji na mwigizaji hapa Tanzania, una marehemu jinsi ambavyo ulikuwa
Hapa sio sehemu nzuri. Nyie mnakaribia kutoa.
CCM Taifa yuko hapa,
Tuko na MWIJAKU hapa, na yeye ni moja kati ya watu ambao waliweza kufika na kuwasili katika msiba huu.
amewasili pia kuja kuungana na familia hii ili tuweze kuangalia namna nzuri
Sasa MWIJAKU, asalamu alaykum.
ya kuweza kuomboleza kwa pamoja. Kwa hiyo niseme karibuni, na kama kutakuwa kuna baadhi ya watu ambao watakuwa na zoezi la mashada, basi kwa taarifa niliyopewa tuonana na mtu mmoja anaitwa Sapna ama Sofia Jua Kali.
Bwana MWIJAKU ni moja kati ya watu ambao wameweza kuwasili hapa katika huu msiba wa hayati Grace Mapunda. Naye yuko hapa kwa ajili na kama ambapo unaona hapa anasalimiana na Mheshimiwa Jokate Mwegelo, anasalimiana pamoja na Lamata hapa kwa pamoja, wakiwa wamefika hapa DC MWIJAKU na yeye kuweza kuhani msiba huu wa hayati Grace Mapunda, msanii wa Bongo Movie za Tanzania.
Hao pamoja na wanakamati kwa ajili ya hiyo ndio watu ambao watakuwa wanahusika kwenye zoezi zima la zawadi amini la mashada. Kwa hiyo ukiwa unahitaji pia kuingia kwenye listi ya mashada, basi unaweza ukaonana nao hao. Lakini pia tuna viongozi wetu wa kamati, lakini pia tuna Simple the Boy.
Kwa hakika ukisikia jambo la kheri ni umstiri ndugu yako, na hivi ndivyo ambavyo amekuja kumstiri ndugu yake, na hii ni sanaa.
Kwa chochote, kwa lolote pia basi unaweza ukaonana nao ili tuweze kuangalia namna ya kuratibu zoezi hili.
Na ukimzungumzia MWIJAKU unazungumzia mtangazaji, lakini pia ukiachana tuna habari, yeye pia ni msanii, ashahusika mara kadhaa kwenye baadhi ya
Amewepo pia Kagando, mwenyekiti wa taasisi kubwa ya Mama Hongera Wanao, Kagando Brother Nyerere pia yuko hapa pamoja na
Wakristo tupendane, tuhudhurie kanisani, tutoe misaada, fanya jambo jote jema, wallahi utakuja kulipwa kwa wema. Nani asipenda kutangulia mbele ya haki akakutana ukapokea na mahururaini nywele mpaka zinaanguka chini? Nani asopenda?
Hakuna.
Miongoni mwa ishara yako unaenda peponi au mbinguni ni namna pale utakapozikwa kaburini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Salam.